Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Tunakopewa. Sasa katika mahakama yapo mambo mengi yameendelea kufanyika, lakini pengine nizungumzie matatu makubwa. Moja ni uanzishwaji wa call center ambayo imeonekana kuvuta hisia ya wadau wengi. Call center hii imeanzishwa kwa minajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata mahali pa kwenda kutolea nung'uniko zao, kuuliza mambo kwamba yanakwendaje na vitu kama hivyo. Na kwa hakika imeanza kazi na zaidi ya mwaka sasa, kwa sababu tumeanza tarehe 1 Machi 2022, na yupo ndugu yetu hakimu mbobezi Donisia Mlashani na Yeveta Boya ambao wamekuwa wakiendesha na wasaidizi wenzao kama 10. Kazi inakwenda vizuri, na kama ambavyo wamesema wenyewe wakati wananipa mrejesho pale, ni kwamba imepunguza sana zile takwimu za watu ambao walikuwa wanakwenda kupeleka malalamiko yao katika mashauri. Wamepokea zaidi ya mashauri 2400 na kitu, na wameshughulikia zaidi ya 2300. Kwa hiyo yamebaki machache, actually wameshughulikia 2400 plus. Kwa hiyo yaliyobaki ni kama 15 tu, yale mambo ambayo mengine kwa kweli hawana uwezo nayo. Kwa call center ningependa kusema wananchi wasifikiri kwamba call center ni rufani, sio mahakama ya rufani. Ni sehemu ya kwenda kupata maelezo mazuri na ufafanuzi kuhusu masuala ya kiutaratibu. Labda hiyo lugha ni rahisi kwa sababu hata wenzetu wa bungeni wanasema, Mheshimiwa Spika, tunaomba utaratibu. Kwa hiyo ni utaratibu tu kwamba hili limekaaje kiutaratibu. Wasidhani kwamba Mlashani akisema ile haiwezekani au VETA akisema sasa wamesema haiwezekani. Ni utaratibu. Kwa hiyo jambo analoeleza kwa ni kusaidia mwananchi ajue kwamba huu utaratibu umefuatwa. Sasa wale watumishi wetu 12 pale call center wanafanya kazi masaa 24. Nina kila sababu kwa niaba ya mahakama kuwapongeza sana, na hata Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Tanzania, ametuma salamu nyingi sana kwa wote ambao wameshiriki katika maonyesho ya Sabasaba, lakini kipekee katika call center hiyo. Na sisi tunawaahidi wananchi kwamba hatutarudi nyuma, tutaendelea kuboresha sana huduma hizo za call center. Lakini neno la pili ni miundombinu ya TEHAMA. Tumesikia tukielezwa kwenye ile idara ya DCM, tuna idara pale inaitwa DCM, Directorate of Case Management, na wameeleza jinsi ambavyo TEHAMA imepunguza mambo. Tuna mfumo pale unaoitwa Tanzlia ambao unasimamiwa na msajili mkuu Mheshimiwa Wilbert Chuma, na takwimu ambazo amekuwa akizitoa mara zote Mheshimiwa Wilbert Chuma ni kwamba ule mfumo wetu wa Tanzlia unaangaliwa duniani na uwezo wetu wa kutembelewa kulinganisha na mifumo mingine tuko zaidi ya asilimia 87. Nchi inayotufuata ni kubwa sana, lakini yenyewe inafuatiliwa kwa asilimia 2.4. Kwa hiyo unaweza ukaona wazi kwamba kwa hakika tuko katika hatua nzuri sana. Kwa hiyo nikiri wazi kwamba kwa upande wa TEHAMA tunakwenda vizuri, lakini vile vile hivi karibuni tutaanza kutumia mfumo ule unaitwa takirishi, translation and transcription. Wenyewe ni kwamba unasikiliza, kwa hiyo unaandika na kutafsiri. Kwa hiyo jaji au hakimu hana haja tena kuandika hukumu. Huko ndiko tunakokwenda, kwa lugha ya kitaalamu inaitwa artificial intelligence, na tuko kwenye hatua ya juu sana, na tutaanzia mahakama ile divisheni ya biashara, commercial division, tutaanza kufanyia majaribio. Eneo la tatu ambalo nidhani niliseme kabla mjauliza maswali mlionayo ni eneo la miundombinu. Eneo la miundombinu tunakwenda vizuri kwa mpangilio wa muundo wa mahakama. Ni kwamba tunatakiwa kuwa na ngazi tano: mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na mahakama ya rufani. Takwimu zilizopo ni kwamba katika mahakama za mwanzo hadi sasa tunazo 960, lakini ukija mahakama ya wilaya tayari tunazo 134. Kwa hiyo tumebakiza tano tu kumaliza wilaya zote 139. Mahakama za hakimu mkazi ziko 30, zaidi ya mahitaji ya mikoa. Mahakama kuu tumeshafika 19 kama 19, na mahakama ya rufani ni moja, lakini na kitu inaitwa sub-registries karibu 16. Lakini ifahamike kwamba miundombinu inaboreshwa kwa kasi kubwa sana, na tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pamoja na serikali kwa ujumla, Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba, lakini vile vile Katibu Mkuu wa Fedha dada yangu Dr. Mwamba na wasaidizi wake. Rasilimali fedha tunazopata ni kubwa sana. Awamu ile ya kwanza tulikuwa na zaidi ya bilioni 143 ambazo zilikuwa ni mkopo wa gharama nafuu wa Benki ya Dunia, lakini Benki ya Dunia ikaridhika kutokana na miundombinu inavyokwenda vizuri, ikiwepo pamoja na mahakama inayotembea mobile courts, na wameridhika kuiongezea serikali ya Tanzania mkopo wa awamu ya pili, additional financing, ambapo ndipo tunaposema serikali imeipa heshima kubwa sana mahakama. Kwa hiyo imechukua dola milioni 90 tena kwa ajili ya kuboresha miundombinu. Hiyo ni takriban bilioni 207.3. Sio fedha kidogo, ni fedha nyingi, na hiyo itatuwezesha kujenga takriban vituo jumuishi kama hivi vya Temeke na sehemu zingine zaidi ya 9, lakini vile vile mahakama za mwanzo 60 tunaita subordinate courts. Na katika vile vituo jumuishi kimoja tutakijenga Zanzibar na kuwa mahususi kitajengwa Pemba. Ni mshukuru sana pia Jaji Mkuu wa Zanzibar, lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, kwa msukumo wao ambao pia wameutoa na kutoa hata kiwanja na kadhalika. Kwa hiyo miundombinu inakwenda vizuri mpaka Zanzibar, na sababu ya kupeleka mpaka Zanzibar ni kwamba kwa kweli mkopo huo unalipwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaposema serikali ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania, basi kwa vyote vile ni bara na Zanzibar. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa makusudi kabisa na tutatekeleza. Lakini ukiangalia pia kwenye miundombinu kuna suala la makao makuu ya Dodoma. Serikali imetoa fedha nyingi sana. Kama mnavyojua, muhimili wa bunge ulishahamia Dodoma muda mrefu. Serikali nayo imehamia kuanzia mwaka 2017. Sasa mahakama haijawahi kuwa na jengo hasa mahususi la makao makuu rasmi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali, wametoa fedha na ujenzi ule umekwenda vizuri sana. Lipo jengo la kisasa pale kubwa kabisa, gharama yake ya ujenzi ni bilioni 129.7. Nitarudia, bilioni 129.7, sio milioni, bilioni. Na kwa haraka tu mfahamu kwamba jengo lile lina ghorofa 9 na uwezo wake wa sakafu ukiziunganisha zile sakafu 9 ni square mita 60,000. Sasa waandishi wa habari na Watanzania ni vyema kidogo mkafahamu maana yake ni nini. Jengo la kwanza kwa maana ya ukubwa la makao makuu ya mahakama duniani liko Kuala Lumpur, Malaysia. Lina ukubwa wa square mita 147,000. Lakini jengo la sita kwa ukubwa wa mahakama, makao makuu ya mahakama duniani liko Belgium, Ubelgiji, na lina ukubwa wa square mita 52,000. Kwa nini nawaambia hivi? Kumbukeni nimesema jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania ukiunganisha sakafu zake zitakuwa na ukubwa wa square mita 60,000. Kwa hiyo jengo lile likikamilika kabisa, maana sasa hivi limeshakamilika na wengine tumeshahamia, litakuwa na ukubwa unaozidi lile la Belgium. Maana yake jengo hilo litakuwa la sita kwa maana ya makao makuu ya mahakama, la sita kwa ukubwa duniani. Tuna kila sababu ya kushukuru serikali sana sana vyombo vya habari, ikiwepo na ninyi waandishi wa habari. Vyombo vya habari mmekuwa mkijitoa kwa hali ya juu sana kuandika habari za mahakama, na hivi niwaombe tuendelee, kwa sababu mahakama ni kati ya waumini wa matumizi ya vyombo vya habari. Unaweza kuwa umefanya jambo zuri kama hilo, mna jengo kubwa la sita kwa ukubwa duniani kwa maana ya makao makuu ya mahakama, lakini nani atakayewajulisha Watanzania? Waandishi wa habari. Mmeboresha miundombinu ya TEHAMA kwamba watu sasa wanafungua kesi kwenye simu za mkononi. Tuna vipindi vya Sema na Mahakama kila siku ya Jumanne na Alhamisi. Bila ninyi kueleza wananchi hawatajua. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyombo vya habari, television, radio, print media, wote tuendelee kushirikiana kwa sababu lengo ni moja, Kuhakikisha kwamba uelewa wa wananchi kwenye mnyororo wa utoaji haki unazidi kueleweka na mwananchi wa kawaida kabisa. Nawashukuru kwa kunisikiliza.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.